Bana, unafahamu ya kwamba mashabiki wengi wa mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutoka pale Kings Music wamekuwa kihoji kwa muda mrefu ni lini ambapo msanii wao Tommy Flavour kutoka pale Kings Music atarelease ngoma yake mpya kwa mwaka huu 2021. Kama utakumbuka, ngoma ya mwisho mtu mzima Tommy Flavour akisikika ilikuwa ni kwenye ngoma ya Ndombolo kutoka pale Kings Music, moja ya ngoma ambayo Alikiba Mwandani aliwashirikisha vijana wake ambao wapo chini ya lebo yake Kings Music. Hapa namzungumzia msanii Tommy Flavour, msanii Keituga pamoja na mtu mzima Abdu Kiba aka Kebe Kebe kutoka pale Kings Music. Na hatimaye ikiwa ni siku ya leo ya Septemba 7, 2021, mtu mzima Tommy Flavour Young King amerelease ngoma yake ambayo ni remix ya ngoma ya mtu mzima Wizkid inayofahamika kama Essence. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Tommy Flavour Young King, bana, wai mapema ukaisikilize ngoma hiyo, inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Tommy Flavour ambayo mpaka this time imefikisha subscribers 97,000 pale katika mtandao wa YouTube. So Tommy Flavour ameungana na mastaa wengine duniani ambao wamefanya remix ya ngoma ya Essence mtu mzima Wizkid aliyomshirikisha mwanadada Tems kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na Tommy Flavour of course amerelease ngoma ambayo ina dakika 1 na sekunde 18. So ngoma hiyo tayari imetoka na amepandisha rasmi pale katika YouTube channel yake inayofahamika kwa jina la Tommy Flavour. Na nikijaribu kupita kuangalia katika ngoma hiyo, watu ambao tayari wameshaitazama, of course kuna maoni ya mashabiki wengi na wengi wao wakimsifia mtu mzima Tommy Flavour kwa kuitendea haki ngoma ya Essence ya mtu mzima Wizkid. Bana, huyu anakwenda kwa jina la John anakwambia kwamba Tommy umeua, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa na kipaji kikubwa. Huyu anakwenda kwa jina la Abu 255, anasema kwamba mimi ni shabiki yako ile kindakindaki, kiukweli umeua kwenye ngoma hii ya Essence ya mtu mzima Wizkid. Bana, maoni ni mengi sana na hata ukipita pale katika akaunti yake ya Instagram utaona maoni mashabiki wengi mara tu baada ya mtu mzima Tommy kuposti ngoma hii ya Essence Remix ambayo ameifanya mwenyewe na kuamua kurelease kwa mashabiki zake kama bonus track. So huenda mbele soon tukamwona Tommy akija na ngoma yake mpya kwa mwaka huu 2021. Kama utakumbuka uongozi wake waliweka wazi ya kwamba mwaka huu atakuja na albamu yake mpya inayofahamika kama Heir to the Throne. So mashabiki wengi wamekaa mkao kula kusubiria albamu hiyo. Bana, kwa wale ambao mfahamu ya kwamba ukiambiwa kwa sasa utaje ngoma kubwa kwa hapa barani Afrika na inafanya pwele kinoma noma mpaka huko nchi za wenzetu, nikimaanisha nchini Marekani na maeneo mbalimbali, lazima utataja ngoma ya Essence ya mtu mzima Wizkid alomshirikisha mwanadada Tems kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Utakumbuka tu mara tu baada ya kutoka kwa original version ya ngoma ya Essence mtu mzima Wizkid, tukamwona star Justin Bieber kutokea kule nchini Marekani akimwomba mtu mzima Wizkid aingize verse zake pale, na mtu mzima Wizkid akamkubalia kwa kumpa shavu asikike kwenye remix ya Essence. Kama utakumbuka star huyo Justin Bieber alidondoka kwenye peji yake ya Instagram na kumshukuru star huyo kutokea pale Lagos nchini Nigeria kwa kumpa nafasi ya kusikika kwenye ngoma yake ya Essence. Then akaja karelease ngoma ya Essence Remix ambayo ni mtu mzima Wizkid, Tems pamoja na mtu mzima Justin Bieber. Na of course ngoma imezidi kuwa ile kinoma noma, imezidi kuwa kubwa kinoma noma na kupenya kwenda viral ile kinoma noma mpaka this time ninavyokuambia ni ngoma ambayo right now inasumbua sana kwenye chati kubwa za Billboard Hot 100, lakini pia kwenye chati ya Billboard upande wa R&B ngoma hiyo mpaka this time ipo namba 1 katika chati hizo. Na tukamwona star mwingine kutokea pale nchini Marekani maarufu kama DaBaby, of course akifanya freestyle ya ngoma ya Essence, na this time kibongobongo na imeenda kwa mtu mzima Tommy akiamua kufanya remix ya ngoma ya Essence. So kiukweli ni bonge moja la ngoma ambalo mashabiki wengi wapenda mziki mzuri ambao siku zote wamekuwa wakimsupport mtu mzima Wizkid kutokea pande zote za dunia, wakimsupport ile kinomanoma katika ngoma hii ya Essence. Lakini pia msanii Tommy Young King ama Scorpion, of course kupitia akaunti yake ya Instagram ameweka wazi ya kwamba miongoni mwa artist ambao wamekuwa wakiminspire kwa namna moja nyingine katika kufanya muziki wake, amemtaja mtu mzima Wizkid Star Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, akiweka wazi kwamba ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa ni inspiration kubwa katika muziki wake, amekuwa akiminspire katika harakati za kufanya muziki mzuri ambao utakuwa ukiishi, na ndio maana ameamua kusikika kwenye ngoma ya Essence. Iwe ni special gift kwenda kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport since day one. Bana, kama wewe ni shabiki mtu mzima Tommy, lakini pia shabiki mtu mzima Wizkid, unaweza ukadondoka pale katika YouTube channel ya mtu mzima Tommy Flavour ukaenda kusikiliza ngoma ya Essence Remix iliyofanywa na mtu mzima Tommy, lakini pia kuangalia, je, Tommy humo ndani amekili ama amemfunika mtu mzima Wizkid. Bana, mimi ni mwongeaji sana, usipite bila kudondosha maoni yako hapa chini. I mean comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie we binafsi unaionaje ngoma ya Essence mtu mzima Wizkid alofanya na mwanadada Tems kufanya maajabu mpaka mastaa wengi duniani kuamua kufanya remix ya ngoma hiyo. Lakini pia unazungumzia vipi kuhusu uwezo ambao msanii Tommy Flavour Young King ameuonesha kwenye ngoma hii ya Essence mtu mzima Wizkid aka Starboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria? Lakini pia unazungumza vipi kuhusu ujio wa new album ya mtu mzima Tommy kutoka pale Kings Music ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021 kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa na management yake ya Kings Music. Hapa namzungumzia meneja ambaye amekuwa akimsimamia since way back. Hapa tunamzungumzia msanii meneja wake maarufu kama Aiden Chali Aben Chali kutoka pale Kings Music. Bana, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Bana, bye bye, see you next time.